Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Nao baadhi ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania wameendelea kumlilia marehemu Reginald Abraham Mengi ambaye alikuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP hapa nchini Tanzania. Katika ukurasa wa Twitter, wasanii mbalimbali akiwemo Vanessa Mdee, Idris Sultani na wengine wengi wamemzungumzia marehemu mzee Reginald Abraham Mengi. Vanessa Mdee katika Twitter yake anasema, "What a loss. Poleni sana kwa ndugu jamaa na marafiki pamoja na kila mmoja aliyeguswa na msiba huu. Hakika wengi tumesikitishwa. Thank you for your time, brilliance and the constant motivation. Prayers up kwa familia na watoto wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mzee Mengi mahala pema. Praying for you Sis J Mengi." Lakini Idris Sultani katika ukurasa wake wa Twitter yeye anasema, jana ilikuwa birthday ya Ruge na leo msiba wa Mengi. Another media tycoon is gone. Sina nafasi ya kuongezea kwenye huzuni ambayo wote tunayo, ila tukumbuke siku zake za mwisho na mkewe zilitupa wote furaha sana, sio siri. It's all life well lived, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyo ni Idris Sultani katika ukurasa wake wa Twitter. Lakini pia katika Twitter watu mashuhuri mbalimbali nchini Tanzania na kimataifa pia waliweza kumzungumzia marehemu mzee Reginald Abraham Mengi, na mmojawapo alikuwa ni Maxence M Melo ambaye ni katika ukurasa wake rasmi wa Twitter amesema, imekuwa asubuhi ngumu kuamka na kupata taarifa ya kifo cha mzee wetu ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika sekta mbalimbali hapa nchini, Dr. Reginald Mengi. Kwa majonzi makubwa natoa pole kwa familia, wafanyakazi wa IPP, jamaa na marafiki wote kwa msiba mkubwa. Lakini Mohamed Dewji Mo katika ukurasa wake wa Twitter anasema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ampe pumziko na ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Aka hashtag RIP Mengi. Lakini katika ukurasa wa Twitter rasmi wa WFP Tanzania wenyewe wanasema, WFP is with Tanzania in mourning the death of Dr. Reginald Mengi. We will forever be grateful for his support throughout the years, particularly with the Work with World Initiative. Story and photo from the first UN Umoja newsletter in 2011. RIP Reginald Mengi. Hao ni WFP Tanzania, kurasa wao wa Twitter. Lakini katika ukurasa wa Twitter wa Uwekezaji Ministry Update wanasema Tanzania, wakaweka bendera za taifa, then wakaandika the government of the United Republic of Tanzania and its people are in mourn for the death of our beloved father at Reginald Mengi in the investment industry. Wakaandika hashtag ambayo ina RIP Mengi. Lakini katika ukurasa wa Twitter wa Tanganyika Law Society wenyewe wameandika may the Almighty God rest his soul in Eastern peace. Wameandika hashtag ya RIP Mengi, waka wa hashtag pia ITV Tanzania na vyombo vya habari ambavyo alikuwa akivisimamia. Lakini shirika la LHRC lenyewe limeandika, ambao ni Human Rights Tanzania, wameandika rest in peace Dr. Reginald Mengi, your contribution to the promotion of rights of people with disabilities will forever be cherished. RIP Mengi ni hashtag ambayo wameandika. Kutoka kule nchini Zimbabwe, kule Harare, ambapo ni ukurasa rasmi wa Harare Sun, wanaandika Tanzania billionaire Mengi dies, ambapo wakaandika Reginald Mengi, one of the Tanzanian wealthiest and most storied businessman, RIP Reginald Mengi, ambao ni hashtag wameandika, has died at the age of 75. Tanzania media and executives at his family office confirmed on in the early hours in Dubai. Alafu waka hashtag RIP Mengi. Lakini katika ukurasa wa Nick Mvungi ambao unafahamika kama Tanzania Tourism Television, lakini unampata kama @Nick Mvungi, anaandika kwamba what a tragic year, most of the people who motivated us in one way or another left us. Akaandika TT Media offers its condolences to his family, all Tanzanian, East African as well as entire world. Akamaliza kwa kuandika hashtag ya RIP Mengi. Lakini katika ukurasa rasmi wa Twitter wa Zitto Kabwe Ruyangwa, msiba mkubwa wa taifa na haswa kwa familia ya mzee Reginald Mengi. Pole sana Jane Tunyabaliwe na watoto the twins, akaandika hivyo. Poleni sana Regina Abdieli na familia nzima ya makampuni ya IPP. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Mungu ailaze roho ya mzee Reginald Mengi mahala pema peponi anapostahili. Ameandika hivyo Zitto Kabwe Ruyangwa. Lakini katika tweet ya Patrick Ole Sosopi ambaye unampata kama @Patrick Ole Sosopi anasema pumzika kwa amani Dr. Reginald Abraham Mengi, mwenyekiti mtendaji na mmiliki wa makampuni ya IPP Media. Ni habari mbaya kwa Tanzania tunazipata katika wakati ambao tunahitaji watu wenye moyo kama wewe. Kwa niaba ya Bavicha Taifa tunatoa pole nyingi kwa familia na watendaji wote wa IPP. Huyu ni Patrick Ole Sosopi ambaye yeye anatokea kule Bavicha. Lakini Daktari Faustin Ndugulile ambaye unampata kama @DocFaustin anasema nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mzee Reginald Mengi. Hivi karibuni tulikutana na kuongea kuhusu kuanzisha huduma ya stem cell therapy hapa nchini. Nitakukumbuka kwa ubunifu, uthubutu na kutosita kujaribu mambo mapya. Natoa pole kwa familia na IPP Media. RIP Mzee Mengi. Kumbuka Faustin Ndugulile ni naibu waziri wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee pamoja na Watoto. Lakini katika ukurasa rasmi wa Twitter wa Dr. Hamisi Kigwangalla, anafahamika kama Dr. Kigwangalla H, unampata kama H Kigwangalla, anasema I woke up today to the sad news of the passage of our iconic media mogul, industrialist and philanthropist Dr. Reginald Mengi. My heartfelt condolences are to his wife J. Ntuyabaliwe, children, who family, friends and at tortured. May his soul rest in eternal peace. Aka hashtag RIP Mengi. Huyo ni Dr. Hamisi Kigwangalla. Lakini katika ukurasa wake Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya, yeye ameandika rest in peace Dr. Reginald Mengi, asante kwa ushirikiano mzuri ulionipatia katika kutekeleza majukumu yangu, lakini zaidi kwa kunihimiza mara kwa mara nitamani kufanya mambo makubwa. Pengo lako ni gumu kuzibika. Pole nyingi kwa Madam J Ntuyabaliwe, watoto, ndugu jamaa na marafiki, poleni sana. Huyo ni Dr. Ummy Mwalimu. Lakini makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu katika Twitter, ambaye anapatikana kama Suluhu Samia, anasema moja ya vitu ulivyotuachia ni ule wepesi wako wa kusaidia masuala ya kijamii, daima tutakukumbuka. RIP Reginald Mengi. Huyo ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye Twitter pia kuna pole nyingine ambazo zimetolewa na Humphrey Polepole katika Twitter, ambayo anapatikana kama H Polepole, anasema salamu za pole na rambirambi. Chama cha Mapinduzi CCM kimeshtushwa kufuatia kifo cha mzee Reginald Mengi, mwenyekiti wa makampuni ya IPP, mwekezaji mkubwa mzawa. Alitoa hamasa kubwa ya kutokata tamaa na kuwa hakika ya kufanikiwa kama mtu, taasisi na taifa. Uongozi wa CCM chini ya ndugu John Pombe Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki, wana IPP na wote walioguswa na msiba huo. Anamaliza kwa kusema Bwana ametoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Idara ya Itikadi na Uenezi CCM. Huyo ni Humphrey Polepole. Edward Lowassa ambaye hivi juzi tu alirudi katika Chama cha Mapinduzi, naye amesema natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa msiba mzito wa marafiki na kaka yangu Reginald Mengi. Ni msiba mzito kwetu sote. Wasaa huu ni wa kuyaenzi maisha yake kwa kufuta na kutafakari dira na mawazo yake pamoja na mengi aliyoyafanya kugusa watu. Alale mahala pema peponi, amen. Ambapo Edward Lowassa pia alishawahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nape Moses Nnauye katika Twitter ni Nauye_Nape, anaandika akisema kama kuna siku niliona upendo wa dhati wa Dr. Mengi kwa tasnia ya habari ni siku hii tulipokutana baada ya Clouds kuvamiwa. Tasnia ya habari imepoteza muhimili muhimu, mwaka mchungu sana kwa tasnia ya habari, ameandika @Nauye Nape. Jakaya Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4, yeye ameandika nimepokea kwa huzuni kubwa taarifa ya kifo cha ndugu yetu Dr. Mengi. Taifa limepoteza mzalendo wa kweli na mfanya biashara mahiri. Tutamkumbuka kwa mchango wake mkubwa aliotoa kwa maendeleo ya taifa letu na moyo wake wa upendo na huruma, husaidia jamii na hasa watu wasiojiweza. Huyo ni Jakaya Kikwete ambaye katika Twitter anapatikana kama JM Kikwete. Hiyo ndio. Lakini mbunge Peter Msigwa, @MsigwaPeter, anasema haijalishi tunaishi muda gani hapa duniani, cha msingi unatoa mchango gani hapa duniani kabla ya kifo. Dr. Mengi sio tu ulivutia wengi, bali uligusa sana maisha ya wengi. Umetuonyesha kuziacha jamii zetu bora zaidi kuliko tulivyozikuta. It's all about donation, not duration. RIP. Ameandika Peter Msigwa. Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, kama utakumbuka, pia aliweza kutoa salamu za pole katika Twitter yake. Mheshimiwa Dr. John Magufuli anafahamika kama @MagufuliJP ameandika, nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mzee na rafiki yangu Dr. Reginald Mengi. Nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa letu na maono yake yaliyopo katika kitabu chake cha I Can, I Will, I Must. Poleni wanafamilia, wafanyakazi wa IPP na jumuiya ya wafanyabiashara. Hii ni Kismaty TV, mtazamaji, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama Kismaty TV, lakini katika mitandao ya kijamii Twitter, Instagram, Facebook ni Kismaty TV.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.